Zangu watumishi na ambao mnashiriki mafunzo haya. Mafunzo haya yanatolewa na chuo chetu cha utumishi wa umma Tanzania Public Service College kwa kuzingatia mamlaka waliopewa chini ya waraka wa utumishi wa umma namba 2 wa mwaka 2011. Sasa katika mafunzo haya kuna mambo mbalimbali ambayo tunakwenda kujifunza, ambayo baada ya kutoka hapa naamini kwamba tutakuwa na uelewa mpana sana na kuweza kuyafanyia kazi. Masuala hayo au mambo hayo muhimu ni pamoja na yafuatayo: muundo wa serikali na shughuli zake, maadili ya utendaji kazi katika utumishi wa umma, management ya huduma bora kwa uteja na utunzaji wa kumbukumbu na misingi ya uendeshaji wa ofisi. Aidha, tutapata fursa ya kujifunza sheria ya utumishi wa umma sura 298 na marekebisho yake, kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022, kanuni za kudumu katika utumishi wa umma na elimu ya usalama wa ofisi na utunzaji wa siri. Ndugu washiriki, mafunzo haya ya awali pia yanalenga kuwawezesha kufahamu dira, dhima na malengo ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza na kupata uelewa wa kutosha kuhusu masuala mbalimbali yakiwemo yafuatayo. Moja, kufahamu haki na wajibu wenu kama watumishi wa umma. Ni muhimu sana kufahamu wajibu wako. Mbili, kutambua majukumu yenu, viwango vya utekelezaji na taratibu zilizopo katika utekelezaji wa majukumu hayo. Tatu, kufahamu mazingira ya kazi, kijamii na kiuchumi na mbinu za kukabiliana na changamoto za mazingira ya kazi. Ni matarajio yangu kwamba mafunzo haya yatasaidia sana katika kuwajenga kimaadili na kiuzalendo na kuandaa kutoa huduma bora kwa wananchi tunaowatumikia, na tumepewa hii dhamana. Kwa hiyo ni muhimu sasa hii taaluma ambazo tumezipata basi zikawe na tija, lakini haya mafunzo yakaongeze zaidi sasa katika utendaji kazi katika utumishi wa umma. Ndicho tunacholenga.
Nichukue fursa hii kukushukuru wewe Katibu Tawala Mkoa kwa kukubali kwako kwanza kabisa kuridhia kufanyika kwa mafunzo haya ambayo ni takwa la kikanuni ya sheria ya utumishi wa umma sura 298. Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, tunakupongeza sana kwa kazi nzuri unayofanya. Waajiri wengi wamekuwa hawafanyi haya mafunzo na wengi kisingizio kikubwa ni gharama. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakifanya mafunzo elekezi ya kawaida kawaida tu ya ndani pale kuwaelekeza, lakini hawafanyi ya viwango kama hivi ambapo wenzetu wataalamu kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma wamefika hapa na kwa ajili ya mafunzo haya. Sera ya management ya ajira katika utumishi wa umma ya mwaka 2008 ikisoma kwa pamoja na kanuni G18 ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma ya mwaka 2009 inaeleza kwamba waajiri wana wajibu wa kutoa mafunzo elekezi ya awali, yani orientation course, kwa waajiriwa wapya kwa lengo la kuwawezesha kumudu majukumu yao na mazingira mapya ya kazi. Na pia kanuni hii inataka mafunzo haya walau yafanyike ndani ya miezi 6 baada ya kuwa mtumishi ameajiriwa. Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, mafunzo haya ya leo yatawahusisha washiriki 12 wa kada zifuatazo. Msaidizi wa kumbukumbu mmoja, pia mkadiriaji majengo Bwana Godfrey pale mmoja na madereva 10. Hawa ndio watumishi ambao leo unafungulia mafunzo yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, sisi section utawala na kwa niaba ya ofisi tunapenda kuishukuru serikali kupitia sekretarieti ya ajira kwa kutuletea watumishi hawa. Na sasa tulikuwa na pengo kubwa sana la madereva, Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa. Utumishi wa umma, Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, una maadili yake. Kwa hiyo ukija huku lazima uji wasema kama vile kinyonga. Kinyonga akifika kwenye kijani kwa kijani. Sasa wewe kama una tabia huko za mitaani, ndio maana wenzetu jeshini kule mkuu wana ile recruiter course ya miezi 3. Ile manake wanakuvua uraia kuwa askari. Sasa na sisi huku kwenye utumishi wa umma sisi hatuna hizo course. Tuna hii kama orientation course hii. Lakini tunakutaka ukifika kwenye utumishi wa umma huku basi uzingatie maadili ya utumishi wa umma. Uwe kinyonga. Kama ulikuwa na vitabia vya huko mitaani unaviacha, unajiconfine kwenye tabia za utumishi wa umma, maadili, miiko na misingi ya utumishi wa umma. Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa tuko makini.
Gari ikifa tunakufuatilia, tutaka kujua kwa nini imekufa. Kama kuna money problem, user problem, kwa kweli tunakuchukulia hatua. Serikali imekuwa ikipoteza gharama kubwa kwa sababu ya uzembe tu wa watu wanaona kwamba wakifanya hivyo wanaweza kuchukuliwa hatua. Sasa hivi hilo kitu hatutakubali. Kwa hiyo tuwaombe waendelee kufanya vizuri hivyo na wazidi kuwa watumishi wema na kuisaidia nchi yetu na mkoa wetu wa Mwanza katika kufikia lengo kuu la utumishi wa umma na kutoa huduma kwa wananchi na kufanya utumishi wa umma kuwa utumishi uliotukuka.